Huku Kenya ikiboresha kasi ya maandalizi ya kuandaa fainali za Kombe la Mataifa Afrika mwaka 2027 pamoja na Uganda na Tanzania, serikali imetenga mabilioni ya pesa kwa ajili ya miundombinu ya michezo na maendeleo ya utalii, hatua inayonuiwa kuhakikisha nchi iko tayari kwa mashindano hayo makubwa zaidi ya soka barani Afrika. Katika bajeti ya mwaka 2026/27, Waziri wa Fedha John Mbadi ametenga shilingi bilioni 45.6 kwa Wizara ya Masuala ya Vijana, Uchumi, Ubunifu na Michezo. Kati ya kiasi hicho, shilingi bilioni 25.2 zitaenda kwa michezo na maendeleo ya kijamii, huku shilingi bilioni 14.3 zikitengwa kwa ajili ya hazina ya utalii. Ufadhili huo unajiri huku maandalizi ya fainali za AFCON mwaka 2027 yakishika kasi, huku uwanja wa kimataifa wa Raila Odinga ukielekea kukamilika. Kazi za ukarabati pia zinaendelea katika uwanja wa Kasarani, mojawapo ya viwanja vikuu vilivyotengwa kwa ajili ya fainali hizo.
In stimulating tourism growth, sports, culture, recreation, and arts. Mr. Speaker, sports and arts are vital for national identity, youth empowerment, and economic diversification. We will therefore promote sports at all levels, enforce international anti-doping standards, and commercialize indigenous knowledge to create livelihood opportunities. To harness national talent and promote Kenya as a regional cultural hub, I propose 45.6 billion for sports, culture, recreation, and tourism, including 25.2 billion for sports, arts and social development fund, 14.3 billion for the tourism fund, and these allocations will stimulate jobs, community development, and foreign exchange earnings.